Asante sana. Hamjambo? Hebu tusalimiane kwa mkono. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Nimekuja kumkaribisha waziri ambaye tumekuwa naye katika bunge, alikuwa mbunge mwenzangu. Kwanza namshukuru Mungu kwamba amempeleka mahali pengine ambapo anatusaidia sana, na amekuja kuleta ujumbe wa serikali na msaada wa serikali, serikali ya Rais William Ruto. Kwa hivyo tunamshukuru kwamba amekuja, yuko na sisi hapa. Nataka kusema kwamba janga la moto, msiba huu wa moto umetusumbua sana hapa, si mara ya kwanza. Mama Alice Kilome amechomekewa mara kadhaa mimi tangu niwe mbunge, sijui ni mara tano sita hivi. Kwa hivyo tunataka kwanza watu wasaidiwe wale ambao wamepata matatizo. Pili, tunataka uchunguzi ufanywe juu ya chanzo ya moto huu, na inafanyika kila wakati, inafanyika kila wakati. Kama ni ajali, tuambiwe na serikali, idara za upelelezi ya serikali na yule ambaye, na kama si ajali, watafute wale wahalifu wanaochoma mali ya watu kila siku. Jambo la pili ni kwamba tutasimama na nyie wakati wote, tutawasaidia. Asubuhi nimeona, nimefurahi wale watoto waliochomekewa wamepata uniform na wanaweza kurudi shuleni. Kubwa sana. Mimi nitasimama nanyi wakati wote. Jambo la tatu ambalo ningependa kusema hapa ni kwamba serikali ya kaunti imejenga fire station hapa Gikomba. Tunataka hiyo fire station ifunguliwe kwa haraka, kwa sababu mara nyingi watu huchomekewa kwa sababu magari za kuzima moto hazifiki kwa wakati unaohitajika. Kwa hivyo tunataka hiyo hatua ichukuliwe ili na serikali ichunguze sababu zinazoleta moto hapa kwetu ili tuweze kupambana nao. Alafu ya mwisho ningesema lazima tuchukue hatua ya kuwaelimisha watu wetu juu ya kujiepusha na msiba na matatizo kama haya, na nafikiri tunaweza tukashirikiana na serikali katika kuwajulisha wananchi jinsi ya kujiepusha na moto ili tuishi kwa usalama na amani, na nataraji kwamba tunaweza tukafanya hayo hapa Kamukunji. Kwa hivyo mimi niko pamoja na nyie, sitaondoka. Watoto watarudi shule. Wale ambao hawajalipa basari tutawalipia, na mimi nitawatembelea kule kwenu kuhakikisha kwamba mnapata nafasi ya kujenga tena nyumba zenu na kuanza kuishi maisha ya kawaida na bila matatizo. Nataka kumshukuru kwa mara nyingine waziri kwa kuja, ana kazi nyingi kwa sababu anahusika na Kenya yote, sio Nairobi peke yake. Kwa hivyo karibu tena hapa Kamukunji, na tuko tayari kusaidiana na wewe ili kuweza.